Karibu tena mpenzi subscribe, natumai mahali popote huko uko fresh, uko poa, uko mzima. Mambo yamepamba moto, mambo yamepamba moto, mambo yamepamba moto. Baada ya Israel kuitambua nchi ya Somaliland kama nchi huru, nchi huru ambayo inajitawala, balaa kubwa limezuka. Manake Mwisrael hakutarajia kama mambo yanaweza kupiga ukuta. Mpenzi subscriber, nchi ya Somalia ya Mogadishu ambaye mji mkuu ni Mogadishu imetangaza kwamba kutambuliwa kwa Somaliland na nchi ya Israeli ni kama kuivamia nchi ya Somalia kinyume cha sheria. Kuivamia yani kuingia ndani, kuichukua, kuitwaa. Unajua uvamizi si eti ile mambo ya peke yake ati unaenda unapiga, unafanya nini, unafanya nini, mnapiga, watu wanauawa, alafu mnaingia, mnapenya, mnaingia. No. Kuvamia ni njia pia inahusu kutambua nchi ambayo kwamba imejitenga. Kwa hivyo Somaliland, nchi ambayo kwamba imejitenga, Somalia imeitambua kama ni iko katika himaya ya nchi yake, ni sehemu ya nchi ya Somalia nzima. Kwa hivyo Israeli kuitambua Somaliland ni kama kuivamia nchi ya Somalia. Somalia umepigwa na butwa. Tamko hili lilizungumzwa kule kwa mkutano ya Umoja wa Mataifa. Somalia iliitisha mkutano wa dharura kule Umoja wa Mataifa kuijadili hatua ya Israel kuitambua Somaliland kama nchi huru. Na ukumbuke ni Israel pekee ndio imeitambua Somaliland kama nchi huru. Dunia nzima haijaitambua Somaliland. Kwa hivyo dunia nzima imejua ya kwamba Somaliland ni sehemu ya nchi ya Somalia yote. Sasa Israeli pekee ndiyo imeitambua kama Somaliland kama ni nchi ambayo inajitawala yenyewe. Lakini pia jambo la kushangaza, Marekani wakati unajua Israeli ikiwa ikizungumziwa kwa Umoja wa Mataifa, Marekani kwa haraka inaiunga mkono. Sasa Marekani pia naye balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa alisema Israeli iko na haki ya kufanya nini? Ya kutambua sehemu ile yoyote duniani. Lakini Marekani pia naye haijasema kama pia na wao wanaitambua nchi ya Somaliland, hawajaitambua. Lakini wanaiunga mkono wapi? Wanaunga mkono Israeli. Somalia kupitia rais wake kule Mogadishu amedai ya kwamba Israeli wanataka kuwaondoa, kuwahamisha wa Palestina zaidi ya milioni 1.5 kutoka Gaza, kutoka Palestina, kuwapeleka wapi? Kuwapeleka katika nchi ya Somaliland ambaye iko katika ardhi ya Somalia. Katika habari ambayo kwamba zilikuwa zimepokelewa hapo mbeleni, kweli rais wa Somaliland ambayo nchi ambayo kwamba inajitawala yenyewe alikubali kuchukua raia wa Palestina ambao kwamba watatolewa huko Palestina kuhamishwa mpaka Somaliland. Kwa hivyo hiyo nchi ilikubali kuwahifadhi, kuwachukua. Sasa rais na viongozi na serikali ya Somalia nzima wamesema hatua hiyo ni kinyume cha sheria, manake Somaliland ni ardhi ya Somalia. Kwa hivyo hiyo kujitenga ama kufanya nini hawaitambui kabisa, hawaitambui kabisa. Na Israeli kuichukua ama kuitambua, hiyo ni kama kuvamia nchi ya Somalia. Kufikia hapo imepigwa hatua. Israeli wamepigwa na butwa. Sasa hapo imefika kikomo, hakuna kwa sababu nchi yoyote ile itakayoingiza watu kutoka nje pasi na ruhusa ya serikali kuu, hiyo ni uvamizi kinyume cha sheria. Hiyo ni na kumbuka Somalia alisema hawataruhusu Israeli kukanyaga hiyo nchi. Lakini pia na hujue ya kwamba mpenzi subscriber, kuna mkataba ambao kwamba inaitwa Ibrahim Accord ambao kwamba Donald Trump alileta ili nchi za Kiarabu za Kiislamu ziweke uhusiano kati ya hizo nchi za Kiislamu na za Kiarabu na Israeli, inaitwa Abraham Accord. Katika mikataba zile nchi ambazo kwamba zime sign mkataba, mmojawapo ni nchi ya UAE, nchi za milki za Kiarabu, ufalme ya milki za Kiarabu, UAE, United Arab Emirates, na nchi ya Oman, nyingine ni Azerbaijan, nyingine ni Morocco, na kuna nchi mbalimbali ikiwemo Jordan na nchi fulani fulani, na Oman, imeitambua na Sudan. Sasa Israeli ilikuwa inatarajia Somaliland itambue, yani ingie katika hiyo dini, lakini sasa itakuwa ni vigumu, manake Somalia serikali kuu imepinga hiyo vikali, nasema wale bado hiyo ni himaya, hiyo ni ardhi ya Somalia. Yeah, kwa hivyo hawataruhusu Israel kuhamisha Wapalestina huko na hawataruhusu nchi yoyote huko. Kumbuka nchi ya umiliki za Kiarabu tayari wana kambi ya jeshi huko, na mahali popote ufalme ya milki za Kiarabu mahali popote wapo, ujue lazima Waisraeli wako. Manake umoja wa milki za Kiarabu hao ni vibaraka ya Waisraeli. Umenielewa? Mahali popote duniani mnaona kuna kashfa ama kuna jambo lolote ambao milki za Kiarabu, falme ya milki za Kiarabu wapo, ujue Waisraeli wako hapo. Kwa mfano kulikuwa kuna mapigano kati ya vikundi viwili kule Yemen, si Mahuthi. Kumbuka kuna vikundi tatu. Kuna vikundi ya Huthi wako upande wa kaskazini kule juu, alafu kuna kikundi ambapo kwamba ambaye walifurushwa, ile ya serikali ilikuwa kule, walikuwa sana wakafurushwa, wameteremka chini. Hicho kikundi ambapo kwamba inatambulika kama serikali halisi ya Yemen, kumbuka hivyo, ambayo inasapotiwa na Umoja wa Mataifa na Saudi Arabia na nchi zingine. Alafu na kikundi ambao kwamba nyingine ambao kwamba inaungwa mkono na milki za Kiarabu ambao wanataka kujitenga kutoka Yemen. Umeona? Sasa wanasiasa wale ambao wadadisi wa kisiasa wanasema kwamba kikundi hiyo ya ambayo inaungwa mkono na Umoja wa Milki za Kiarabu walianza kupigana juzi na kikundi hiki kingine ambayo kwamba inaungwa mkono na Saudia. Saudi Arabia Siku mbili iliyopita waliwapiga kabisa mpaka wakapiga magari, wakapiga nini kwa port. Wakawasambaratisha na wakawapatia masaa 12 watoke huko wajisalimishe. Umoja wa Milki za Kiarabu, kikundi ambao wamesapotiwa, ilikuwa ni magari, sijui mavifaru nini wameleta kule, walipigana kabisa. Sasa Umoja wa Milki za Kiarabu wamesema kwamba tayari wameondoa wanajeshi hao wapi wapo, wamejisalimisha, kwa sababu wadadisi wa kisiasa wanasema ya kwamba hizo zana za vita ambao kwamba walikuwa za silaha hizo kalikali ambao kwamba zilikuwa zinaingizwa na milki za Kiarabu kule, hiyo ilikuwa ni msaada kutoka Israeli. Kwa hivyo Israeli inatumia ufalme wa milki za Kiarabu, umoja wa falme za milki za Kiarabu kutaka kuingia katika nchi ya Yemen. Unajua akishaingia hapo basi wataweka ile base huko, na unajua Mwisraeli mahali yuko Marekani lazima awepo. Sasa Saudia ilichapa hiyo sehemu, iliwatandika hao ambao kwamba wanataka kujitawala, ambao wanaongozwa, ambao wanaungwa mkono na Umoja za Milki za Kiarabu. Unaona? Sasa upande ule Umoja za Milki za Kiarabu wapo, upande huu mwingine wa Somaliland wapo, na hapo kuna ile barabara ama ile mfereji, ile bahari inaitwa Bab al-Mandab, ambao Mahuthi wamezuia meli zisipite, na hapo hapo ndio Israeli wanataka Somaliland ili wapenye waingie upande ule mwingine ya Yemen. Na tayari ujue mmoja milki za Kiarabu pia nao wana support vikundi ya kupiti Israel, wanasaidia Israel kwa upande ile mwingine. Sasa Saudia kuwapiga hiyo kikundi na kuwasambaratisha silaha zao, na wamepatiwa muda wa masaa 12 ama 24 wajisalimishe ama watoke ama waondoke. Tayari viongozi ya milki za Kiarabu wamesema tayari sisi bwana tumeondoka, mmetutandika. Kwa hiyo Saudia kwa mara ya kwanza imempiga kimbali mbali, imempiga Mwisraeli, kwa sababu ukimpiga Umoja wa Milki za Kiarabu katika operesheni kama hii, bila shaka umempiga Mwisraeli. Kwa hivyo kule Mwisraeli amekula huu, na upande wa Somaliland amekula huu na hasara juu, kwa sababu pia nchi ya Somalia pande hii viongozi wa Somali Mogadishu wamesema hawatakubali. Penzi subscriber, wasemaje? Mimi ni The One Man Army TV. Bwaga comment. Na ukumbuka pia Mahuthi wamefurahi sana huko. Hawa wakipigana Mahuthi wanasema mnaturahisishia mambo. Kwa matandika hawa wanapigana wenyewe kwa wenyewe wa Saudi, na kumbuka Saudi na umoja na milki za Kiarabu ni marafiki, lakini kwa hii walipigana kabisa, pigana ajabu. Na kupigwa kwa milki za Kiarabu ni Yahudi ndo amepigwa, kwa sababu Myahudi alikuwa anataka kutumia milki za Kiarabu ili aingie wapi? Aingie Yemen. Mpenzi subscribe, wasemaji, mimi ni The One Man Army TV. Bwaga comment, tukutane katika video nyingine.